Another day of Kenya's gold taking over the United States of America. Now, so far we have been to Boston. We've also gone to Vermont State. We've been to New York, New York, New York, all in search of farmers who are making sure that the people of America have food to eat. Now, remember, this is a very big country with an estimated population of about 340 million people. Right now, we are not in any of the states that I mentioned earlier. As you can see in my background, we are in the airport. This is the Minneapolis airport, one of the busiest airports here in America. We are in Minnesota State, and I will be telling you what we will be getting up to right here at Kenya's Gold. But first, allow me to officially welcome you to the program. A very good evening, viewers, and thank you so much for joining us from whichever part of the world that you are watching us from. As is the norm, we do have a great show lined up for you. My name is Violetta Ngina. Now, moving on to the agenda of the day, every single Thursday for the last couple of weeks here on Kenya's Gold, we do focus on coffee farming in Kenya, or that which is being called by farmers the green gold. Now, even here in the US, a lot of coffee is consumed. As you can see in my background, there is a busy outlet called Caribou Coffee. That goes to show you that coffee is a drink that is consumed by different people across the globe. Now, again, here in America, California, which has a great and significant agricultural background, is a new player in the coffee scene. Now, to kickstart our show today, we are going to be hearing from a very young gentleman who's trying out coffee for the very first time. What motivated him to do that? You get to find out in our gold feature coming right up. Now, welcome to today's feature that is coming to you all the way from Eldoret City, still on our journey series on coffee farming in Kenya. Now, over the last episodes that we have been bringing for you right here on the program, we have been focusing on the older coffee farmers, wengine ambao walizaliwa wakapata kahawa tayari inamea kwa shamba yao, so they have bushes that are years and years old. But today's story will be quite different because you're speaking to a young man who has started growing coffee afresh. Unaona hapa shamba vile iko bare, ameanza this year. So it's very nice to see the young people getting into coffee farming, na tunataka sana tusikie zaidi kuhusiana na story yake. So come, let's meet our young Gen Z of the day. Ehe, Kolo, habari ya leo?
Okay. Salama sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Gen Z kwa kazi ya kahawa.
Gen Z kwa kazi ya kahawa.
Kwa hiyo ma-Gen Z wanafanya mambo za wonders huku nje.
Yes, Gen Z wameamua raundi.
Aha, tuanze kwa kutuambia history yako, uko na miaka mingapi na mambo ya ukulima ulianza mwaka upi?
Naam. Okay, kwa majina ni Collins, niko miaka 27, nimeanza ukulima wa kahawa mwaka huu, lakini kwa miaka zilizopita nilikuwa mkulima wa mahindi.
Ulisomea shule gani na pia which course did you do while you were in school?
Ngina kwa bahati mbaya sikufaulu kwenda campus, lakini nilienda polytechnic nikasomea mechanical engineering. Lakini kwa sasa hivi mechanical engineering nimeweka kando kiasi kwa sababu hailipi kwa sasa. Sasa niko katika ukulima wa kahawa kwa minajili inalipa. Naam.
Tuambie ulipata aje shamba, kwa sababu ukisikiza vijana wengi watakwambia changamoto ambao wanapitia ni kupata shamba hata kama wanataka kufanya ukulima. Wewe ndio ufike kiasi ambapo uko na shamba hata ya kupanda kahawa, kulienda aje hadi ukafika hapo?
Kwanza kabisa nilipata kuona kwa wakulima wengine wenye wameingia katika ukulima wa kahawa. Basi shamba nilipata kwa mzazi baada ya kumconvince hapa na pale, nikamwambia tujaribie hata point 1 angalau point 2. Lakini kwa sasa nimefaulu, nimepata point 2 ya kuanzishia. Naam.
Reaction yao ilikuwa aje wakati ulienda ukawaambia mimi nataka shamba nianze ukulima yangu ya kahawa, na hawa ni watu ambao walikuwa wamezoea kupanda mahindi?
Wazazi wangu kwa mara ya kwanza walichukulia kama kahawa ilipi, lakini nilichukua pale kalamu na karatasi nikawachorea na nikawa convince vile, nikawaambia 1 na 2 Nikaunganisha 3 na 4, wakaona enyewe hii ni ukulima wa pesa.
Could paint for us a picture of the mathematics ambayo uliwapigia hadi wakakuwa convinced, wakaamua huyu kijana ni kama anaelewa chenye anataka, wacha tumpatie shamba.
Kwa karatasi ya kwanza nilimwandikia mzazi, hii eka moja ya mahindi inakulipa pesa ngapi? Nikachukua vile anasema na nikamwambia fanya hivi, kwa point moja ya kahawa unaweza pata mara 5 ya hiyo mahindi yako ya eka moja. Hapo ndivyo mzazi aliniambia basi nenda ukajaribu na ukifanikiwa nitakuongezea. Naam.
Kwa hivyo hii ndio mwaka yako ya kwanza.
Hii ni mwaka yangu ya kwanza.
Uko na matumaini ya kufanya vizuri ndo akuongezee shamba ingine.
Niko na matumaini. Naam.
Na ndo uanze kufanya ukulima, considering hapa ni mahali ambapo mlikuwa mnapanda mahindi, kuna kazi ambayo najua mlifanya kwa shamba ndo uhakikishe udongo yako iko na the perfect health ya kusupport kahawa. Hebu tupeleke through your process ya venye ulianza hadi ukafika mahali ambapo umepanda kahawa yako.
Pia nilifanikiwa kuingia cooperative. Nikaingia cooperative ya kahawa na nilikuwa member huko, sikuwa nimeanza ukulima wangu. Na cooperative ilitusaidia sana. Ilituitia watu kutoka several departments ya agriculture, walikuja wakafanya soil testing na mchanga ikafaulu. Naam.
Na variety ambayo mnapanda hapa kwa shamba yako, umepanda variety gani?
Nimepanda Batian.
Ha, watu wengi huko wanapanda batian.
Naam. Batian ina resist magonjwa tofauti tofauti na iko na kilo mingi. Naam.
Ulianza kwa kupanda seedlings ngapi?
Nimeanza kwa kupanda seedlings 100.
The size ya shamba ni?
Shamba nimepewa ni point 2, lakini kwa sasa nimeanza na point 1.
Na hiyo seedling yenye ulipanda hapa kwa shamba yako ulitoa wapi, na wale ambao walikuuzia walikuuzia kwa bei ngapi per seedling, na ulichukua seedlings ngapi pia?
From cooperative society, there is a farmer who has ventured into seedling production. Alafu anatuuzia kama members.
Muliuziwa how much?
Ilikuwa 40 bob per seedling. Yes.
Aha, na ukapanda.
Naam.
Kwa hivyo unangojea your early crop yako mwaka upi?
By 2027, I'll have my first harvest, God willing.
Good. Na ukiangalia hapa katika area yenu ya Uasin Gishu, unaweza sema kuna vijana wengi ambao wamechukua hii direction ambayo umechukua ya kuingia katika mambo ya ukulima.
Naam, nimefaulu kuwa convince vijana kadha wa kadha. Wengi wao wampata hii opportunity ya kupewa shamba, wengine bado wanang'ang'ana na wazazi. Naam.
You're also part of a group that is called Youth for Coffee. Please tell us what this group does, members saizi mko wangapi na kazi ambayo mnafanya katika hii group ni kazi gani?
Kwa kikundi ya Youth for Coffee tunatembea kutoka kwa mkulima hadi kwa vijana. Sasa tunapeleka vijana, tunaenda kama vijana kwenda kusaidia kijana mwenzetu apate hiyo kipande cha shamba kwa wazazi. Naam.
Na for now mumeweza kusaidia kama vijana wangapi katika hiyo kikundi, na pia hiyo kikundi yenyewe iko na watu kama wangapi?
Okay, kwa kikundi chetu tuko 250, vijana tuko 40 na tumefaulu kupata vijana 10 wenye washaanza. Tumeanza pamoja.
Kuna wanawake kwa hii group ama mmejiamulia ni machali tu?
Yes, women wako. But hawana challenge ya shamba sana.
Kwa nini?
Kwa sababu siku hizi wasichana wana inherit shamba kutoka wazazi wao.
Ah, walianza lini?
Naam.
Sana sana shamba inaachiwa you men in the family.
No, for today's constitution, also a lady can inherit shamba from her parents.
Talk about your cooperative society ile ambayo umejiunga nayo inaitwa aje?
Yes.
Kama kwa sasa mko members kama wangapi hivi, na unaweza sema wewe kukua kwa cooperative society imekusaidia aje kama kijana kwa ukulima?
Cooperative inaitwa Kesses Taunet Coffee Farmers Cooperative, yes. Imetusaidia kwa maneno ya seedlings, imetusaidia kwa kuleta agronomist hadi kwa shamba. Imesaidia wakulima wenye washa harvest already ku market their produce. Yes.
Matarajio yako ndio vijana wengi waweze kuingia katika ukulima. What do you think needs to be done ndio at least hii ukulima ivutie vijana zaidi?
Yes. Okay, I think our parents need to be educated more so on these high value chain crops. Waambiwe kuna wafanye diversification, for example. Even though mahindi inalipa, Kahawa pia inalipa kwa haraka. So education needs to be done to parents. Yes.
Lakini huoni kama si wote tukitoa mahindi ama tupunguze mahindi tuingie kwa kahawa tutakosa chakula ya kukula?
Hatutakosa chakula.
Aje?
Hatutakosa vipande ya shamba huku kwetu Uasin Gishu ni kubwa sana.
Alright.
Naam. Sasa tunachukua kipande kidogo kwa mahindi, ingine kwa kahawa. Naam.
Na mwisho nikikwambia uingie ufanye kazi ya mechanical engineering sasa hii uache hii ukulima, utaweza kubali?
Hapa kwa sasa sitaacha. Naam.
Thank you so very much, Collins, for speaking to us. Na uendelee na kazi mzuri ambayo unafanya hapa kwa the Youth for Coffee in Uasin Gishu County. Thank you so much.
Thank you too.
Such a fantastic feature all the way from Uasin Gishu County, learning how much they are embracing coffee farming. And now we are still here in the airport of Minneapolis next to Karibu Coffee Shop. And we do have a lovely lady here who's going to be speaking to us. Please start by introducing yourself. Tell us your name and what you do here.
Oh, my name is Amy. I actually work as a shift lead at the Caribou right behind here. I just serve a lot of coffee to customers here in the airport.
Yourself, do you like coffee? And how many times do you drink coffee in a day?
Oh, I really like coffee. I mix any flavors I can, but I drink about 2 cups a day. So
Right. How busy does it get when people want to get coffee? And would you say that a lot of people here in America consume coffee?
I say a lot of people. In the morning, it's a lot of people. At nighttime, you get a fair amount of people. In America, a lot of people. A lot of people love their coffee here.
Right. Do they drink it mainly in the morning, or you'll find people even during the day asking for coffee?
Hmm. Both, but more in the morning.
All right, great. Thank you so much for speaking to us and also for the coffee. I'm going to be enjoying your coffee from Caribou Coffee Shop. Thank you so much. All right, great. There you go. You've had it. People here in America consume a lot of coffee, just like we've had from the chef lead here at Caribou Coffee. But now it's time for us to take our first short commercial break, but do not go anywhere because we still do have a lot more coming up right here at Kenya's Gold. And like I promised earlier, I will be telling you what we are getting up to right here at the Minneapolis airport. But also, as is the norm on the program, we do have the Farm Joke question of the day. And today we are asking you, which is the biggest ant in the world? Which is the biggest ant in the world? Start sending me your answers and we'll see you after this break.